Mambo vipi Fadha?
Safi bwana.
Umetokea Kongo umekuja huku moja kwa moja au ulikuwa unaishi Dar?
Mimi nimetokea Kongo kabisa.
Umetokea Kongo.
Kongo kabisa.
Haya, mmealikwa nchini Tanzania kwenye Simba Super Cup. Labda unajisikiaje kuja kwenye shindano la Simba ambalo limeandaliwa na Simba?
Simba trip ya mwanzo ilikuwa haicheze vizuri, lakini hii trip Simba na wachezaji wazuri na wakijiandaa watenda mbele kabisa, rafiki yangu, nakwambia kweli.
Ndio.
Hey.
Labda ni wachezaji gani wa Simba ambao wamekufurahisha wewe, hata watatu angalau ambao wamekufurahisha?
Kuna Nixon, kuna Chama, kuna nani huyu Kagere, kuna wazuri sana na wanacheza mpira mzuri sana.
Ndio, umesema Simba sasa safari hii wakijitahidi watafanya vizuri kimataifa.
Wakijitahidi wataenda mbele kabisa, nakwambia rafiki yangu.
Mmecheza nao mara kadhaa zaidi ya mara 4. Labda kitu gani cha utofauti cha sasa hivi mmekiona tofauti na miaka ya nyuma?
Hey. Unaona sasa hii trip naona Simba na wachezaji katikati pale wanakuwa wanachunguza mpira vizuri sana, lakini wajiandae wale wa mbele wakuwe wanapiga wanaenda mbele. Naona wanacheza lakini hawaangalie kama wana uwezo wa kuingiza. Kabumbu ni kufunga, ni kufunga, sio kucheza cheza tu. Kucheza cheza inakuwa ile kabumbu ya watoto kidogo.
Ndio.
Mpira ni kufunga na kuendelea mbele.
Ndio. Viwango vya timu yote vilivyoalikwa katika mashindano labda vimekufurahisha ulivyotoka Kongo, ulitarajia burudani kama hizi ama kiwango kimekuwa chini kidogo kwa timu zote?
Timu yote naona inacheza vizuri rafiki yangu. Unaona ilikuwa mchezo ya kirafiki. Walikuya wanadisoma ile watangalia sehemu wenyewe wa kutengeneza vizuri, watatengeneza vizuri na wataendelea mbele. Na tunajua kama timu yote tatu ilikuwa timu nzuri sana. Al Hilal, TP Mazembe ya kwetu Kongo, hata Simba ya hapa Tanzania, wote wanacheza vizuri sana.
Ndio, kidogo labda utuibie siri. Al Hilal mko nao katika kundi moja, mmecheza nao amewafunga.
Hey.
Unadhani je mtatoboa katika klabu bingwa?
Sisi unajua kama wachezaji wa TP Mazembe sita walienda chani. Msiko na wasiwasi, wachezaji wepo. Na sasa hivi hapa tulipata wachezaji wawili. Mmoja ametoka Mali na mmoja anatoka, kuna kijana mtoto hivi ana miaka 19.
Ndio.
Utaona tutacheza mpira vizuri sana. Hii ilikuwa mchezo tu ya kirafiki, ndio kwa maana mnaona kama tucheze vizuri, lakini mpira itakuwa vizuri kabisa.
Ndio, cha mwisho cha kumalizia, Wakongomani wanapokuja Tanzania wanakuwa wanafurahi sana. Labda ni kitu gani vinawavutia zaidi Tanzania? Mnapokuja mnakuwa mnafurahia sana mpira wa Tanzania mnapokuja kwenye klabu bingwa.
Si unajua sisi tunapenda mpira kabisa. Na kama tunafika hapa Tanzania tunaona kama Simba, kama Yanga, kama Azam nao wanacheza vizuri, hata sisi pia tunafurahia. Tunapenda timu yote ya Afrika iende mbele.
Ndio. Ukipewa fursa ya kumsajili mchezaji mmoja aende Mazembe au wawili, wachezaji gani utawachukua kutoka Simba?
Kutoka Simba kwenda TP Mazembe.
Wachezaji ambao wewe.
Nixon, tachukua Nixon bwana.
Kwa nini Miquissone?
Anacheza vizuri bwana, ule ni Mzanzibar, ni Mzimbabwe, ni nani ule? Niambie kabisa.
Msumbiji, Mozambique.
Mozambique, tenda tambia Charman Katumbi, tutaenda kumchukua ule kijana.
Moise Katumbi.
Hapa na kwa Simba na miaka mingapi? Mlimchukua miaka mitatu na nusu.
Huu msimu wake wa pili, msimu wake wa pili.
Tutavunja ile, tutaivunja kabisa, tutamchukua ule kijana. Anacheza mpira mzuri ule.
Kama ngapi hivi mtaweka labda hela thamani yake ambayo mnaweza mkaeka?
Ile siwezi sema, ile siwezi sema rafiki.
Ili Moise asikie kabisa huko.
Siwezi hata mara moja. Si unajua ule ni Charman bwana.
Wa pili, mchezaji wa pili ambaye unaweza kumchukua.
Chama naweza kumchukua, lakini unajua kati kati Chama bado aendelee hapa Simba.
Kwa hiyo viungo wa Mazembe wanamfunika Chama, mbona anaonekana kama kacheza zaidi ya viungo wako?
Unajua kama mchezaji anacheza vizuri lazima msifiwe bwana.
Ndio.
Ushafahamu eh? Lazima msifiwe. Mimi nakwambia kama sasa hivi nikataa kuchukua mchezaji wa Simba, tachukua Nixon.
Shukrani sana.
Asante rafiki, asante, asante, asante. Viva DRC, viva DRC. Hongereni kabisa tena bwana.